Kiungo mkabaji huwezi kukaa mbali na kadi ni maneno ya Alex Ngereza ambaye ameweza kuchambua kutokana na viungo wengi vile ambavyo wanakuwa jirani na kadi aidha ya njano au nyekundu. Kwa mjibu wa Alex Ngereza, anadai kwamba kwenye eneo la kiungo mkabaji ndiyo eneo gumu zaidi kucheza kwa mchezaji pamoja na eneo la ulinzi. Kwa hiyo ni eneo ambalo kuna namna huwezi kukaa mbali na kadi, yani cha msingi tu ni kuongeza umakini kwamba haufanyi makosa binafsi ambayo yanaweza kusababishia ukapata kadi. Aliweza kuzungumza mchambuzi huyo wakati akiendelea kuchambua kutokana na viungo waliopo kwenye timu ya taifa ya Tanzania inayokipiga kunako michuano ya Afrika almaarufu kama CHAN, ambapo anadai kwamba katika wachezaji ambao wanakuwa na wakati mgumu zaidi ni pamoja na kiungo mkabaji na yule aliyopo kwenye eneo la ulinzi, kwamba wote hao huwa wanakuwa zaidi wapo jirani na kadi, hivyo ni kuongeza tu umakini ambao unaweza kukusababishia ukakaa mbali na hiyo kadi, lakini uhalisia ni kwamba makosa mengi ambayo yanafanyika basi yanaweza kukufanya ukala kadi muda wowote, kwa kuwa wewe unakuwa upo jirani zaidi na kadi. Akiwa anatolea mfano kilichomkuta Yusuf Kagoma wakati wa mchezo anacheza na Mauritius basi Mauritania, basi kiungo huyo aliweza kuzawadiwa kadi kutokana na makosa ambayo aliyafanya yeye mwenyewe na kudai kwamba wengi ambao wanamlaumu basi hawana haja ya kumlaumu kiungo huyo mkabaji kwa kuwa anakuwa hajipendei, ila anakuwa yupo jirani zaidi na kadi, kwa kuwa kwa makosa yale yale ambayo anaweza kuyafanya basi ndio anaweza kumgharimu na kuweza kula kadi aidha ya njano au akala umeme kabisa. Hivyo ni mchezaji akiwa kwenye kiungo huyo mkabaji, basi anapaswa kuwa makini zaidi ili asiweze kujisababishia mwenyewe akapewa kadi. Yani anatakiwa kuwa makini na kuwa na nidhamu binafsi, kuto kufanya makosa zaidi kwa ajili ya kujiepusha na kupata kadi.